Mtaa huu wa Kware una wakazi wengi na kwa bahati mbaya ni kawaida kwa wanaoishi pamoja kuvurugana, ukizingatia janga la COVID-19 na msongo wa mawazo kwa kukosa ajira. Evelyn Maweu alijikuta pabaya alipovamiwa na mumewe na kumpiga. Dhiki hizo zilimsukuma kuanza biashara hii inayofadhiliwa na shirika la kutetea haki za wanawake la CREAW.
Biashara saa hii si mbaya. Nimeweza kusaidiwa na training za CREAW, shirika ya CREAW, nikaweza kuendeleza biashara mzuri juu nimejua kukeep records na kuweka pesa za biashara kando na za matumizi kando. Makaa natoanga na side za Mombasa, zinaekwa tu kwa hizi matrela zinakuja, naekewa kama gunia tatu ama tano, ikifika Cabanas nachukuliwa hapo. Huku nanunua tu bado huko ushago ushago, niko na supplier, ananunua, alafu ananiekea kwa gari, nachukulia Cabanas.
Biashara ya Evelyn Maweu imestawi kwani ufadhili wa mradi wa shirika la kutetea haki za wanawake la CREAW umeleta tija. Sasa anaweza kukidhi mahitaji ya wanawe hata baada ya kutengana na mumewe. Mtaani Lakisama mambo yanaendelea vyema. Joanna Luse ni mmiliki wa shule ya msingi ambayo kwa ufadhili wa shirika la kutetea haki za wanawake CREAW imeweza kukua. Joanna Luse alivunjwa taya na mumewe alipokuwa anapigana nyumbani wakati wa usiku. Kitendo hicho kilimkosesha raha na kukirihi nafsi yake. Wasamaria wema walimtambulisha kwa shirika la kutetea haki za wanawake la CREAW na wakamfadhili akaweza kuimarisha biashara yake.
Wakaingilia kati, wakawa wanatuweka katika hali ya mafundisho kila wakati ushauri, kila wakati psychological help, na mara mingi hata walikuwa wanatupigia simu, haikukuwa wanatuzungumzia tu, walikuwa wanatupigia simu mpaka wanatuuliza unaendelea namna gani, na hayo zaidi ya yote wakatupa pia mpaka msaada na fedha za kutusaidia.
Shule ya Joanna Luse sasa imekuwa, madarasa yameongezeka, kadhalika idadi ya wanafunzi. Walimu nao wamepata sehemu nzuri zaidi ya kufanyia kazi zao pasina kujali mvua au upepo. Wahanga wa dhuluma za kijinsia wanahitaji ushauri nasaha, kushikwa mkono na ufadhili. Aghalabu wanapoteza tumaini na dawa ni kuwasikiliza tu wanapohadisia waliopitia. Mara nyingi ni mambo ya kutamausha.
Kitu ya kwanza utapata counseling. Kitu ya pili, kuna ile hali ya si mimi peke yangu. Juu unajua mara nyingi utaogopa hata kuchukua your next step ukifikiria ni mimi peke yangu. Na pia kuna a bit of skills, kwa mfano kutengeneza sabuni, kushuka nywele, maybe kusona, kupika. Utatoka hapo kama hauko vile ulikuja, kwa huku nje vita, vita, kelele, kelele, so hata mwili imechoka na pia akili imechoka.
Juhudi za kuwainua kina mama waliopitia madhila na vurugu ndani ya ndoa ni moja ya nguzo muhimu katika jamii.